Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Babu fadli tauhidi wama yukaffaru min adh-dhunub. Katika mlango au kitabu tauhid Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kuna huu mlango ambao unaozungumzia fadhila ya tauhid na yale madhambi ambayo yanaofutwa, kumaanisha ya kwamba tauhidi ni katika sababu ambazo mwanadamu husamehewa dhambi zake. Wa qauli llahi ta'ala, Allah asema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Musannif rahimahullah ta'ala ameanza mlango huu na aya hii iliyopo katika Surat Al-An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Munasaba wa mlango huu na kitabu Tauhid, qala المصنف حفظه الله لما بين في الباب الأول وجوب التوحيد ومعناه, alipobainisha kwenye mlango wa kwanza wajibu wa tauhidi na maana yake, bayana fi hadha albabi fadla at-tauhidi wa atharahu alhamida, akaelezea katika mlango huu utukufu wa tauhid na athari zake tukufu, wa nataijahu aljamila allati minha takfiru dhunub, na natija zake mzuri ambazo katika natija za tauhid ni kufutiwa dhambi, liajli alhathi alayhi watarghibi fihi, kwa ajili ya kuhimiza juu ya jambo la tauhid, watarghibi fihi, na kuvutia na watu au waumini kwa kusimamia na tauhid. Qala babu lugha huwa lughatan almadkhalu, ni kiingilio, ay mahali pa mtu anapoingilia. Na silahan bab ismun lijumla min alilm tahtahu fusulun wa masailun ghaliba, sema ni jina la jumla miongoni mwa ilmu ambao chini yake kuna fusul na kuna masail ghaliban. Yukaffaru at-takfiri katika lugha as-satru wat-taghtiya, ni kustiri na kufunika. Wa shar'an muhuu dhambi hatta yasira bimanzilati al-ma'dum, ni kufutiwa madhambi mpaka yawe kana kwamba hajawahi kuwa, yani ile dhambi ni kana kwamba halijawahi kutokea. Min adh-dhunubi, ay wama yukaffaru min adh-dhunub. Min hapa ni bayania ya kubainisha, walaysat litab'idhi, si kwamba ni baadhi. Wadhunubu ni jam'u dhanbin, ni wingi wa dhambi. Wa huwa ma takbahu aqibatuhu, na yale ambayo mwisho wake unakuwa takbahu, unakuwa ni uovu. Amanu, Allah sema, au dalili aliyotumia alladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, wale wenye kumwamini, walam yalbisu imanahum bidhulm, na wala hawakuchanganya imani zao au tauhidi yao bidhulmin, na dhulm ambayo dhulma hapa ni shirki. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wapo katika amani fi dunya na amani fi akhirah, na kadhalika hawa wapo katika hidaya. Amanu ay saddaqu biqulubihim, ay wamesadiki Allah subhanahu wa ta'ala kwa mioyo yao. Wanataqu bialsinatihim, wakatamka kwa ndimi zao. Waamilu bijawarihihim, na wakatenda kazi kwa miili yao au jawarih, viungo. Wa rasu dhalika at-tauhid, na kubwa ya yote hayo ni tauhid. Alladhina amanu, yani rasu al-iman ni tauhid. Walam yalbisu imanahum, ay lam yakhlitu Tauhidahum, na wala hawakuchanganya tauhidi yao na shirki. Bidhulmin ay bishirki. Wadhulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ni kuweka jambo, kuweka kitu sehemu ambayo sio sehemu yake. Summiya shirku dhulman, shirki imeitwa dhulm, liannahu wad'u lilibada fi ghairi mawdi'iha, ni kuweka ibada sehemu ambayo sio sehemu yake. Wa sarfu laha lighairi mustahiqiha, na kuegemeza ibada au kuitekeleza ibada kwa asiyestahiki. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn ay tuma'ninatu nafs wa zawalu lkhawf. Al-amn ni kupata utulivu wa nafsi na kuondolewa na hofu. Wa hum muhtadun ay muwaffaquna lisairi ala sirati almustaqimi thabituna alayhi, na wao ndio wanaowafikiwa lisairi, kutembea juu ya sirat almustaqim, thabituna alayhi, wanaothibiti juu ya njia hiyo. Maana ijmali ya aya hii, yukhbiru subhana, Allah aelezea anna alladhina akhlasu alibadata lillah, kwamba wale ambao waliotakasa ibada kwa Allah pekee, walam yakhlitu tauhidahum bishirk, na wala hawajachanganya tauhidi yao na shirki, humul aminuna min almakhawif walmakarih, wao ndio ambao wanaopata amani na wenye kusalimika na mambo ya kutia hofu, walmakarihi, na mambo yenye kuwachukiza, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Almuhtadun, walioongoka, lisairi ala sirati almustaqim, kutembea katika njia iliyonyoka hapa duniani. Munasaba ya aya hii kwa mlango huu wa tauhid, ay munasaba wa aya hii alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, na mlango huu ambao unaelezea at-tauhid, fadla ya tauhid, wama yukaffaru min adh-dhunub. Ma yustafadu min al-aya, awalan fadlu at-tauhid, utukufu wa tauhid, wa thamaratuhu fi dunya wal akhirah, na matunda ya tauhidi duniani na akhira. Thaniyan anna ash-shirka dhulmun, kwamba shirki ni dhulm, mubtilun lilimani billah in kana akbar, na yenye kubatilisha imani ya kumwamini Allah ikiwa ni kubwa, au munqisun lahu, au yenye kuipunguza, in kana asghara, ikiwa ni ndogo. Thalithan anna shirka la yughfar, kwamba shirki mwanadamu hasamehewe, yani yule aliyekufa ni mushrik bila tauba hasamehewe. Rabian anna shirka yusabbibu alkhawfa fi dunya wal akhirah, kwamba shirki inasababisha khauf, mwanadamu kuwa na khauf duniani na kadhalika akhira. Kisha baada dhalika almusannif rahimahullah akataja hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqq adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal akhrajah. Hadithi ilipokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa sahaba Ubada bin Samit radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuelezea hadithi ni nani Ubada ibn Samit, asema jina lake Sheikh Salih hafidhahullah, Ubada ibn Samit ibn Qais al-Ansari. Ubada ibn Samit ibn Qais al-Ansari al-Khazraji, ahadu an-nuqaba, ni katika masahaba wakubwa watukufu. Badriyun, alishuhudia vita vya Badri, mashhurun, Tuufia sanatu, alikufa mwaka wa 34, mwaka wa 34 Hijria, akiwa na umri wa miaka 72, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Asema hadha sahabiyu aljalil qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume alayhi salatu wassalam, man shahida an la ilaha illa Allah, mwenye kushuhudia ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake na wala hana mshirika. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni abduhu wa rasuluhu, ay ni abdullah, ni mwenye kumwabudu Allah na ni mtume wake. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kadhalika Isa ni Abdullah na ni mtume wake. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno ambalo Allah ameliweka kwa Maryam, na ni roho minhu, yani mwili uliotiwa roho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah akitaka jambo lake, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wal jannata haqqun, na pepo ni haq. Wan nara haqqun, na moto ni haq. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min alamal, Allah tabaraka wa taala humtia katika pepo hata yakawa na amali chache. Naam, lakini maadama hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, qal la ilaha illa Allah, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wahdahu ni halun ambayo inatilia mkazo lilithbat. La sharika lah, hana mshirika, taakid. Vile vile inatia mkazo linafi, ya kukataa, yani kwamba la maabuda bihaqin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan, ay wa ashhadu anna Muhammadan, na nashuhudia ya kwamba Muhammad abduhu ay mamlukuhu, ni mwenye kumilikiwa na Allah, na ni abiduhu, na ni mwenye kumwabudu Allah, wa rasuluhu, ay ametumwa kwa sheria na Isa, ay wa shahida anna Isa ibn Maryam, na ameshuhudia kwamba Isa mwana wa Maryam abdullahi wa rasuluhu, kinyume na yale ambao wanaoitakidi Nasara ya kwamba Isa annahu Allah au ibnu Allah, kwamba yeye ndiye Mungu au ni mwana wa Mungu, au thalithu thalatha, au ni watatu katika wale waungu watatu. Wa kalimatuhu ay annahu khalaqahu bikalima wa hiya qawluhu kun, kwamba Allah amemuumba Isa kwa neno lake. Allah akitaka jambo husema kuwa na likawa. Alqaha ila Maryam ay arsalaha biha Jibril ilaiha, Allah amemtuma Jibril kwa Maryam, fanafakha fiha min ruhihi, akampulizia kwenye tumbo lake roho almakhluqa ambayo imeumbwa kwa Isa biidhnillahi azza wa jalla, kwa idhni Allah. Wa ruhun ay anna Isa alayhi salam ruhun, na kwamba Isa ni roho min alarwah, katika zile roho allati khalaqaha Allah ta'ala, ambazo Allah ameziumba. Minhu ay minhu khalqan wa ijada, wa ruhun minhu ay imetokamana na Allah kwamba ndiye muumba na ndiye aliyeileta roho hiyo ya Isa, ka qawlihi wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sakhara lakum, amewasahilishia vote vilivyomo mbinguni na ardhini, jami'an, kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Naam, insha Allah tutaendelea katika halaka inayofuata.